للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu watazamaji, karibuni katika kipindi cha Albayinat.
Kipindi cha Albayinat ni kipindi ambacho kinatoa tafsiri katika sura nyepesi, lakini vile vile ikiwa na faida nyingi sana na ikiwa kuna idadi ya mashekhe ambao wanaweza kutoa tafsiri hiyo.
Na leo insha Allah tutakuja kwenye aya 95 katika surati Al-An'am inayoanza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy dhalikumullah fa anna tufakun faliqul isbahi waja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbanan dhalika taqdirul azizil alim wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahri qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun.
Mujaddada, ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala, tukiwa katika sura yetu Al-An'am na tukiwa tunakuwa ni mwendelezo na tukiwa kwenye aya ya 95, aya ambayo bado zinaonyesha miujiza ya Mwenyezi Mungu, lakini kuonyesha vile vile neema za Allah kwa waja wake, na tukiangalia mambo makubwa anayoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo mwanadamu inawezekana yuko usingizini amelala. Inna Allah faliqul habbi wan nawa, alafu yukhrijul hayya minal mayyit. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu alipozungumzia kwamba ni faliqul isbah, alafu akafanya usiku na mchana, akafanya jua na mwezi, na vile vile Mwenyezi Mungu alivyozungumzia kuhusu nyota. Haya yote ukiyakuta utakuta kazi kubwa au mambo makubwa anayofanya Mwenyezi Mungu katika hii dunia inaonekana wazi, kama alivyosema mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullah alayhi kwamba al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa almustahiqu lilibada, aliyeumba na akapangilia haya mambo ndiye anastahiki zaidi kuabudiwa kuliko yoyote. Lakini baada ya hapo tunaona kwamba waja'alu lillahi shuraka, wakamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye na mshirika. Mashekhe, aya za leo zimebeba ujumbe mkubwa sana, na hasa kuna baadhi ya mambo mengine tuyashangaa namna gani Mwenyezi Mungu anavyotoa mmea katika mbegu au katika kokwa inavyotoka, alafu mpaka mwanadamu anapata riziki. Haya ni mambo ambayo takriban, au kuna kiza Mwenyezi Mungu akapasua ndani ya kiza ukatoka mwanga. Haya takriban katika miujiza na kuonesha Mwenyezi Mungu ukubwa wake. Bismillah, tuingie katika mudakhala wetu na kupopotoa baadhi ya, na mimi nafikiria hizi aya sasa kwa nimpe Sheikh Ali Zuberi apopotoe baadhi ya aya. Nyinyi ni walimu wangu bwana, mimi nawajua na najua kila mmoja, hata wakati mimi nikamchokoza mwa shekhe hapa nikajua na kuna sehemu nimekukosa kosa shekhe, lakini ndio hivyo, inshallah nitakutafutia sehemu nyingine. Fanya kufubia haula. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yani hizi ilmu zote anajitegemezea yeye mwenyewe, sio kwamba ni sudfa tu kwamba Sijui niseme kwamba ni fundi au ukisema fundi inakuwaje, kwamba waweza ukachukua punje ukaizika kwenye ardhi ukatia maji wala isiote, ukaja singizia imeliwa na wadudu tu, na siku zote hapo mahala pana wadudu hivyo hivyo. Na tena ni kipindi ambacho sema punje hii haitaki maji mengi, pia ukawa hukutia maji. Na nyingine sudfatan, kwa mfano kama ardhi zetu hizi zenye rutuba, wafinika majani tu, au saa nyingine kwamba yeye ni mtendaji. Kuna kitu nimuonyesha kijana, embe liko kwenye mti latakiwa liive, halijaiva, kokwa nayo yatoa muembe pale pale. Nani alifanya jambo hili? Tena kwa hiyo limekamata laiva chini, lakini kokwa yatoa miche miwili, yatoa na upande wa pili. Nani anayefanya hivi? Kwa kweli ni kurudi kwa Allah. Na hapa akasema kwamba inna Allaha falikul habbi, hakika Allah ndiye anayeipasua punje, wanawa na kokwa. Kuna punje, kuna kokwa. Maana kuna mazao mengine yana punje na kuna wengine nafaka, na kuna mazao mengine hayazai kwa sababu ya kile unachokila, isipokuwa kile kinachobeba kile unachokula ambao inaitwa kokwa. Nasema hivyo kwa sababu wengine sijui, wengine wahitaji, lakini tunaita kokwa. Kuna punje na kokwa.
Kweli kweli, ili neno ili
Kama koko ya embe.
Kokwa ya embe.
jiografia yake naona kama la pwani.
Naam.
Sasa je, ni kweli hivyo wasema kwamba ni mdudu ndio kaingiaje mle akaingia akaenda akapasua au vipi? Lakini Allah anathibitisha elimu yake kwamba yeye ndiye anayefanya kazi hii,
Lakini pia kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfanyaji. Pengine mtu anaweza akachukua gharama kubwa, akaitia katapila, kavunja msitu, kaingiza trekta, katibua, kaingiza aro, akapanda. Akishapanda, akishamaliza, okay, akamwaga na maji.
wala asipate
Pengine watu wameendelea wakamwaga na ndege zile zikamwagilia maji, lakini ikawa sasa mwisho wake
na madawa.
Hamna kitu zaidi ya Allah akichuma
hana anaweza kufanya zaidi ya kwamba mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe aweze kutoa. Yani hakuna mwanasayansi ambaye anaweza akaifanya yote ile.
isipokuwa ni Allah.
Katika jambo la ajabu pia ni angalia hata neno lilivyokuja, yani ile kazi yafanyika bila shida yote, faliqul hab, faliq, yani haikutumika hata fili ngumu.
Na falaki inaonyesha kwamba maana yake unavyotaka wewe viweza vikachelewa, lakini yeye mapema asema kokwa hii wallahi, waweza kusema kokwa hii bwana, siku 5 hii itakuwa tayari. Allah akaipasua siku 2-3 tu. Sasa hatujui, je, ilikuwa ishaiva kabla haijatiwa kwenye ardhi au ni kufanyaje? Kuna mwingine hii kokwa kwa mfano ya embe, kwa sababu mimi nishapanda miembe sana, nasema ukitaka uote haraka uipasue ukione kile kiini chake, halafu itie, itaota haraka. Wallahi waitia ile haioti, hii ulioitia na ganda lake ile kokwa ina, kwa sababu kuna kitmiri, kuna nakiri na lile uzi ule fatili wake ule uliofunika, likapasuka uzi na yule ulimweka ule akaoza, hiki cha uzi ndio kikatoa haraka. Kwa hiyo anayefanya kazi hii ni faliqul habi wan nawa.
Na ndio maana Sheikh ukiangalia hata mtiririko anasema yukhrijul hayya min almayit.
Ni hiyo gumgumu huzaa teketeke na teketeke nazo likawa gumgumu, kwa maana kwamba vyote, hata mbegu ya hindi haiwezi kuota mpaka iwe ngumu, na ngumu yatoka kwenye ulaini. Nani anayefanya hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kile ambacho kiko laini ndio chaambiwa kina uhai pale, kile kigumu kimekufa, tena kinaanikwa mpaka unaona kimekauka, hata kama hakina maana, lakini humo humo ukipanda ndio inaota kokwa au punje ya hindi ambao nini bado ni changa au limepevuka lakini halijakauka. Ukipanda mara nyingi haiote, lakini ukipanda iliyokauka ndio inaoteshwa na Allah. Lakini angalia ajabu ya Allah, hapo hapo hizo zilizokaa sijui imekuwa kavu, uweza ukaona muhindi pia watoa pia, hayo tumeshayaona. Kwa hiyo anayefanya hivyo Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu yeye ni katika kazi yake. Yukhrijul hayya min almayyit wa yukhrijul mayyita min alhayy. Wa mukhriju, naam, ana mukhrijul hayy, yukhrijul hayya min almayyit, ni mwenye kutoa yule aliyekuwa hai basi anatoka kwa kitu ambacho ni mfu. Na wa mukhrijul mayyiti min alhayy, na kutoa kile kilichokufa kutoka kwenye aliye ambaye yuko hai. Leo mnyama amekufa, ameoza, lakini ndani ya kuoza kutoka mafunza. Funza latengeneza wadudu tofauti. Sijui kuna funza latengeneza kobo ya wandawa, funza latengeneza mdudu anayeruka, funza yani yatengeneza vyote hivyo vyatokana na kitu ambacho kimekufa. Na pia wewe ulio hai mwishowe, alafu mtu akafa. Kwa hiyo anayefanya hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikumullah, huyo nyi
Allah Allah, dhalikumullahu.
ndiyo huyo nyi, kusema dhalika huyo we, na kusema si ni mkhatabu bwana, huyo nyi aifanyaye hivyo. Yani hii ni khitabu tuambiwa sote, kwa sababu hapa baada ya kujieleza kwamba ni falikul habi wa nawa, si kila mmoja asikiliza. Sasa dhalikumullah, huyo nyi, si Muhammad peke yake au nani, nyote anayefanya hivi ya ilmu hii ya tabia na nini na kufanya kazi aliyofanya ya uumbaji, huyo nyi ni nani? Ni Allah ndo anayefanya hivyo. Dhalikumullah fa anna tufakun. Sasa kwa vipi mwabadilishwa mawazo mkamwacha Allah kumwabudu anayestahiki, mkaenda mkaabudu vingine? Ai fa anna tusrafun watubadalun watughayyarun. Fallahu huwal faliqul habbi wan nawa, Allah yeye ndo anayepasua hizo vyote alivyovitaja. Faliqul isbahi, vile vile ndio anaopasua kwenye giza akauitoa asubuhi. Wasubhu idha tanaffas.
Shekhe, samahani kidogo, najua muda ni mchache sana katika njia ya kuugawa, ingawa hizi aya naona kidogo zitasimamisha sana hapa, sababu zinakuonesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sheikh Saidi, hebu tuchukue kidogo ifali kulisbaha na angalau
Na zina elimu pia wanazosema kwamba ni mazingira au wanaosema kwamba wao ni wanasayansi, lakini msayansi mkubwa ni Allah, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba sababu ya nyinyi kugundua. Kama visingekuwepo wanasayansi wasingegundua, ila kwa sababu yeye ameumba ndio maana mmegundua mambo ya mimea.
Basi inshallah twende mapumziko mafupi biidhnillahi taala, kisha tutakuja kurudi tushereheshe aya ya 96 insha Allah taala.
Na
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, tulikuwa mapumziko mafupi, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na ilikuwa tukisherehesha kwenye aya ya 95. Ilikuwa mzungumzaji kabla ya mapumziko ni Sheikh Ali bin Zubair, na sasa hivi takatuhame kidogo nielekee kwa mwalimu wetu hapa, Sheikh wetu Sheikh Said, ambaye atatupeleka kwenye aya ya 96 ambayo ni faliqul isbah, faliqul habbi wan nawa, faliqul isbah. Naam.
Faliqul isbah, mpambazuaji wa asubuhi. Yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya ipatikane ile asubuhi.
Wanavyodai watu, wanavyozungumzia watu wa elimu ya mazingira, watu wa geography, mzunguko wa ardhi kulizunguka jua ukapatikana mchana na usiku. Kwa hiyo kwamba yule mpatishaji wa huo usiku, mpatishaji wa huo mchana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama ni mpambazuaji wa asubuhi, lakini pia ndiye mletaji wa usiku. Ndio maana akasema wajaala al-laila sakana, na akaufanya usiku kuwa ni wakati wa kutulia, yani ni wakati wa mapumziko, ni wakati wa stara. Wajaala al-laila libasa
Na wallahi shekhe, ulipoisoma hii aya wajaala laila sakanan, yani kwa kuwa ufuatiliaji, mtu anayefanya kazi usiku akakuacha kulala mchana, mwisho wake mwili wake unakuwa kama mwepesi, kwa sababu adatan, yani Allah alivyopanga ni kwamba ule wakati wa mchana ndio wakati wa mahangaiko na kutafuta maisha, na usiku wewe nda kulala. Sasa watu wamefanya vice versa, hasa ukifanya usiku wa jioni nini, lakini ukija umechoka ajabu.
Na ndio maana tuwazeeka haraka kabisa, na ile takriban ile limeonekana kabisa kuzeeka haraka pia wakati mwingine ni kule kwenda tofauti na mfumo wa Qur'an, kwa sababu uchukue usiku ambao ni mapumziko ndio uingize.
Shekhe, naona nukta umekubali haraka sana, mashallah.
Yaani nimekubali sababu umenifananisha sababu na sababu shekhe, kuna vitu ulivyozungumza katika vitu ambavyo vimfanya mtu aonekane bado ni kijana.
Tuendelee
Kuna baadhi kwa leo wakati mwingine ile mifumo ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka, anakwambia hata asubuhi ukiamka,
ili tuwe na raha, si tuwaondoa raha,
aliyelala masaa machache usiku lala masaa mengi mchana, kuna tofauti kubwa. Kwanza usingizi wa mchana unachosha asla, mpaka uwe mdogo tu. Wa min ayati manamukum billaili wan nahar, lakini kuna tofauti baina ya usingizi wa usiku na wa mchana. Huu usingizi wa mchana wewe ni mdogo tu shekhe, sababu tumeshana mapumziko tukakosa nini, maana hii tuimalize hii aya kidogo.
si ndio maana hiki imeitwa kailula bwana.
Haya.
Twende.
faliqul isbah wajaala al-laila sakana, kufanya usiku kuwa ni wakati wa kutulia, wakati wa kupumzika, wa kupata raha usiku. Ingawa wengine wanaofanyia kazi, pamoja na kuwa watu wanaotumia kwamba ni wa kutulia, ndio maana hata ibada usiku ni wakati muwafaka sana.
Ndio sakana yeye pia. Hiyo sakana Sheikh.
Ndio maana akamwambia Mtume wake sallallahu alaihi wasallam, inna laka fi nahari sabhan tawila. Kabla yake alisemaje? Qum laila illa qalila nisfahu unqus. Hapana, kuna aya hapo mbele yake kwamba inna nashi'ata al-laili hiya ashaddu wat'a wa aqwam qila.
Hiya ashad wa aqwa qila.
Ndio maana yule anataka kusimama usiku, basi kwanza anatakiwa alale kidogo. Sasa akiamka, ina maana mwili umekushakaa vizuri.
Na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi
Basi
Na pia katika walivyostafidi ulama, ule usiku ukishakuwa mwingi ni saa 8 saa 9, sio uwe una rakaa nyingi wewe.
yani.
Allahumma ni hizi vitu ambavyo vimekuja kwa mnasaba, kama ni tahajudi za usiku, yatakiwa wewe ufanye ibada kiasi, lakini urefushe dua, wabillaili wabil ashari hum yastaghfirun. Sasa kuna watu wengine wakwambia, wewe umeamka saa 9 usiku, mbona umekaa tu baada kuswali, umeswali tu, umeswali rakaa ndogo. Kumbe kama ilikuwa wamaliza witri usiku ule, basi kikao kikubwa ukae pale, huo unasema na Allah tu katika shida zako.
Mashaallah.
na watu nawasikitikia sana ni wale ambao wana bahati, kwa sababu kuamka muda huo ni taufiki ya Allah. Wengi wanashindwa, yaani muda huo ndio usingizi unakuja kwa wingi mno. Sasa kuna wengine wanapata bahati, anaamka mtu saa 9, saa 10, baada ya kutumia ule muda wa bila sahari yastaghfiruna, anaanza kupiga makelele. Makelele kulikuwa na wengi kuimba makasida, kuimba na nini.
Tena hata pale kusoma Qur'ani pale, kile kikao cha saa 9 usiku ni ingawa ni ibada, lakini usome mchana na wakati mwingine labda baada ya magharibi pale hasa ni kikao. Sasa wewe qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Na istighfari na mambo mengi, tuna shida sisi, au sivyo? Kwamba watoto twatanuliwa, Sijui mashamba kama shamba pia huko lina tabia ya wizi au mazao hayaji vizuri, pia waomba Allah kustiri.
Naam.
Na
Wajaala al-laila sakana wash-shamsa wal-qamara husbana, na jua na mwezi vinakwenda kwa hisabu maalum ambayo amewekea Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile usema wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru azizi al-alim wal-qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal-urjuni la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun dhalika taqdiru al-aziz al-alim, hayo ni makadirio ya yule Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na aliye mjuzi mno.
limustaqarri laha alalim qaddarnahu manazil kalurjuni wala llailu sabiqu.
Wa huwa alladhi ja'alakum an-nujuma litatadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahr, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanyieni nyota ili muongoze kwazo katika viza mbalimbali vya bara au nchi kavu na baharini. Kwa maana nyota zimekuja kwa malengo maalum, lengo ni kuongoza watu katika vitu mbalimbali, si kuvitumia katika vitu ambavyo sivyo. Kwa maana baadhi ya wanachuoni wakazungumzia kwamba nyota zitumike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu
Na wanatu
Mambo
kazileta rujuma lishayatin, kazileta wabinajmi hum yahtadun,
maneno ya Ibn Abbas radhiallahu anhu.
zina zinat lisama,
na akaleta zinata lisama. Sasa yule atakayetaka kinyume cha hivyo,
Kuna mtazamaji hajafahamu mambo matatu haya, yani kwa sababu tafsiri yake kwa Kiswahili.
tafsiri yake kwa Kiswahili.
kwamba watu wanaongoza njia kwa kutumia nyota, yale wale ambao wanasafiri hata zamani, kwa mfano vijijini mpaka leo watu wapo, mtu anajua muda kwamba nyota ile ikikaa pale basi ni saa fulani, ikikaa pale basi kama nakusudia kwenda sehemu fulani natakiwa nyota ile niache kushoto niende upande fulani. Kwa hiyo huko ni kuongoka kwa njia ya nyota. Lakini pia Mwenyezi Mungu aziweka kwa ajili ya kupamba mbingu kwa malengo yake Allah anayojua zaidi, lakini pia kaweka kwa ajili ya kuwashambulia wale mashetani ambao wanataka kwenda kusikiliza mambo yanayozungumzwa mbinguni. Sasa yule ambaye atataka kinyume cha hapo akazitumia nyota hizo kwa njia ya ushirikina, ambayo ndio wengi wamekuwa watu wakiyatumia, hata baadhi ya wanaojinasibisha na elimu wamefanya kwamba elimu hii ni elimu kubwa na anategemewa na ndio sehemu ya maisha yake anayopata riziki. Kweli hilo ni jambo ambalo halipo katika misingi. Kwa hiyo anaposema bin najmi hum wa huwa alladhi ja'alakum an-nujuma litatadu biha fi dhulumati albarri walbahr qad fassalna alayat, hakika tumezielezea vizuri au tumezipambanua vizuri aya za Qur'ani au ishara mbalimbali, liqaumi ya'lamun, kwa wale watu wanaojua.
Naam, Sheikh.
Kisha waganga hawa ni watu wabaya sana kuhusu hizi nyota. Hii kad fassalna alayati, Allah ndo alifafanua. Wao nao wamejifanya ni wafafanuzi. Kwa mfano, mimi napenda jambo hili kulisema sana, na ukisema huwa wasema hawakwambii, wakwambia waingilia elimu zao, si zao, kwa sababu nasi tumefanya upambanuzi. Leo anayeoa yoyote wanakwambia anaoa kwa nguvu ya nyota ambalo ni jua. Sasa watu wa Iraki walikuwa elimu hizi walitanuka sana nazo, ushasikia eh? Wanasema alqawakibu saba. Leo hii hapa ni siku ya Alhamisi, wanasema leo ni siku ya Mushtara, Jupiter. Sijui mwasikia hiyo kitu Jupiter hiyo, mshaona? Sasa Mushtara siku ya leo
Kianza saa ngapi mstari huu?
ni saa Mushtara siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi Mushtara, Kamari, Zohal, Mushtara, Mirikh, Shamsi, Zuhura. Ushasikia bwana?
Sio mchezo.
Kamari, Zohali, Mushtara, ushaona Mirikh, Shamsi, Zuhura. Sasa leo inakuwa ni saa 1 asubuhi.
Ilikuwa mimi ndo napataka saa 1 asubuhi hapa ndo umempatia kabisa.
Ushasikia
Wale ukivuka tu hapo umeharibu.
Kama Jumatatu, umeshasikia siku ya Jumatatu watakwambia uoe. Sasa hiyo ni Mushtara, lakini wao ile Jumamosi hiyo Jumatatu, Alhamisi Mushtara ndio saa 1, huoi wakati huo, unangoja saa ya jua. Yani nataka hili swala hili mlielewe kwamba wanatumia vibaya. Saa ya jua ni saa 3. Sasa ukitoa mawaidha kama watu wa sunna wanavyotoa mawaidha, achelewa bwana, utuchelewesha bwana. Kwa hiyo ile Alhamisi ukienda wanakuambia saa ya leo sisi katika kuoa itabidi huyu mwana umuoe saa 3 kamili. Kwa hiyo Mushtara, Mirikh, Shams. Wakati Mushtara ni Jupiter, Mirikh ni Mars. Mshaona Mushtara, Mirikh, Shams. Shamsi ni jua, ndiye bwana. Sasa huyu Shamsi ukimchelewesha, wewe ndio unayeoa, ataingia mwanamke wa kwambia atakumiliki wewe baada Shamsi haja Zuhura. Sasa hili ni kosa kubwa, yani wanatumia vibaya.
Sasa hii ngoja hii masala ya elimu nafsi nayo na hizi nyota, unajua wakati
Kwanza ile wakati wa kuoa hata jua halina habari kama wewe waoa.
Alafu bahati mbaya hiyo anasema kwamba ikiingia sura utatawaliwa na mwanamke. Unaweza tawaliwa hivi hivi tu, kupewa mapenzi mazuri tu.
Waweza ukaoa huyo Shamsi huyo. Wewe Shamsi ukaoa.
Na ukapigwa vibao.
Yani mimi nitaka mniache hapa ili niwaambie hii wiki. Waona Ijumaa saa 7 kamili au saa 6:30. Kwa hiyo ndoa ya Ijumaa wao wamepanga saa hasa, kwa na kitabu chao chaitwa Saatul Khabari. Shajurumi hiyo yao. Unasikia bwana kwamba kuoa siku ya Ijumaa sharti uoe saa 7. Tena usichelewe pale. Kwa hiyo wewe khatibu ukihutubu leo bwana tuna ndoa, fanya haraka haraka Pale saa 7 kasoro dakika 10 iwe tayari, tena kusiwe na maidha kuozeshwe ndoa, maana Shamsi yaingia. Umenielewa?
Shamsi huyo.
Shamsi ndo anaoa huyo. Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo kumbe ndoa zote wamtafuta Shamsi tu.
Shamsi yeye si ndiye mwanamume, na Shamsi ana kwenye Abu Mashar al-Falaki kuna kitabu chaitwa Abu Mashar al-Falaki. Ni Abu Mashar al-Falaki ndo aliotoa picha ya kila nyota.
Ndio mwenye nguvu huyo.
Shamsi anakuwa ni simba humu, anatisha alafu anamwanga.
Basi
Lakini shekhe, watu wasije kutuhumu kwamba bwana shekhe vijua sana.
Potelea mbali,
anafahamu haya.
Anayasoma, ameelewa.
mimi nayafuatilia.
Anafahamu.
Sasa tofauti na wazungu, wamezitumia nyota wakaleta vitu vinavyofanana, walivyoiangalia wa alamatu wa bin najmi hum yahtadun, wao wameweka minara mpaka kwenye majumba marefu wanaekataa. Sisi wasema kuna hizo nyota bwana, ya mambo yapo, na mimi bwana nina abtanul bawatini.
Sheikh, wallahi
Abtanul bawatini unazo wewe?
Sheikh, mimi naomba umwage.
Ndugu watazamaji, na kipindi hiki kimeshatupa mkono. Kwa hiyo insha Allah tutakutana katika kipindi kinachofuata. Allah awape taufiki.
Mimi wallahi niwashukuru sana ndugu zetu watazamaji kwa sababu ya kutenga muda wao hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikawa TV yao hasa ni kuangalia Africa TV 2 Swahili na hasa kufuatilia kipindi cha Albayinati. Wallahi niwaombee Mwenyezi Mungu, ni kipindi ambacho utaishi na Qur'ani katika sura ya kipekee sana.
Na pia panabudi kuwashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha kipindi hiki kuruka hewani. Kila ambaye ana mchango wa aina yoyote ile katika hili, katika kheri hii, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Allah kwa hakika ajalie jema lake hilo katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama.
Na inshallah kipindi chetu kitakachofuata baadaye kitaanza katika aya ya 98 katika surati Al-An'am, aya inayosema huwa alladhi anzala minas samai ma'an fakhrajna bihi nabata kulli shay. Inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات.
إنه القرآن حيث المعجزات
Bayyinat,